Pastor Ng'ang'a, my pastor.
My friend.
Kama kuna pastor naweza penda na nikikuwa tajiri hata ndampelekea sadaka ya 100 time nitakuwa tajiri ni Pastor Ng'ang'a.
Kwenda kunywa pombe.
Sasa watu wana complain shilingi 500. Unapata mbaba amekuja kwa kanisa ya Pastor Ng'ang'a. Anataka Pastor Ng'ang'a aombe ndoa yake. Mwanaume mwenyewe huko nje amefungua zipu kama geti ya watoto wa primary.
Wajukuu.
Gai.
Anatongozwa wasichana kuliko wanasiasa. Yaani wanasiasa wanatongozwa wasichana. Yaani anajitetea kwa wasichana kuliko vile mwanasiasa anaweza jitetea kwa wanasiasa wampe kura. Kwa wanasiasa wampe kura. Wewe unakuja huko na masaidi chiki watano, bibi yako ndio huyo hapo hivyo. Watoto wako wako na shida. Umeendaenda nje mpaka watoto wako wameanza tu kukua na madrama kwa boma. Unakuja unaambia Pastor Ng'ang'a 500 akuombe.
500. Surely.
My friend, hata token ya nyumba ilipwangi hivyo. Na in fact Pastor Ng'ang'a anaandika list, mtu akikuja na maombi yake. Maombi ya 500 ni maombi kama Mungu ni pastor niombe nisipate magonjwa. Hiyo ndio kitu ya 500. Pastor, ukipata chance ya kukula wa Kenya, kula hao proper.
Na sio alikuwa anataka kuambia hadi wajukuu.
Ati?
Si alikuwa anataka kuambia hadi wajukuu.
Na 500 ni bei ya kuombea mwanaume peke yake, hata bibi ndakana ikuwe 700. Sasa Kenya kila kitu ni money, ndio maana kwa kanisa tumeweka pay bill. Wewe unataka Pastor Ng'ang'a kuombea ng'ang'ana akemea aseme oh ribobo saya. Na maybe mapepo yako ni ngumu kutoka pastor hadi aingie kwa tongue twister. Akuwe na homa aende alale njaa ama ainame akule kiapo.
Uchumi ni mbaya.
Hakuna uongo hiyo, uongo hiyo.
Hapana, Pastor Ng'ang'a tax. Hata in fact mtu before akuja muombe, ukiona shida ya mtu weka mkono. Mwambie lipa, toa kitu ka kitu ndio maombi yako ifike kwa Mungu.
Sasa utamwambiaje Pastor Ng'ang'a tukimaliza?
Pastor Ng'ang'a, mimi nakwambia you are doing good job. You are doing good job.
Komanda.
Wanaume wanaweza lipa lodging shilingi 2,000. Wapewe hiyo kitu 10 minutes. Lakini maombi wanataka kusukumiwa 3 hours wakulipe 500. Wewe unataka uvae nguo za 100 za Kigomba. Pastor Ng'ang'a, do this. Hey, charge them. Fact mwanaume akikuja mwenye unaona tu ni mali safi safi hivi. Unajua ukiangalia tu mwanaume unajua huyu ni tajiri. Na Pastor Ng'ang'a si wanaume wote wamevaa suti wako na pesa. Wengine ni wanakwaya, hata unajua kwa list yake hapo mbele wale wa suti hawana pesa. So kuna hawa vijana wakikuja kwa kanisa yako Pastor Ng'ang'a wamepiga jeans. Wamepiga jeans, hizi jeans za tetema. Kuna hizi jeans za wanaume official. Ukiona umeanza kuvaa hizo majeans, wewe umekaribia future sasa, umekaribia future. Pastor Ng'ang'a, lipisha hao, lipisha hao. Ukitaka kubariki lipisha. In fact nataka niandike menu kwa kanisa. Maombi ya kutibu, maombi ya kuombea ndoa.
Price. Anaandika price hapo.
Kwanza price, kwanza ndoa. Mnapeanga Pastor Ng'ang'a kazi ngumu sana. Wengine wenu nyinyi ni madrama, mnajivalia ngozi ya kondoo. Me.
Me.
Kumbe ndani mbwa mwitu. Unaenda kuambia Pastor Ng'ang'a akuombee ndoa. Na huko nje huko na masaidi chick, na masaidi chick. Side chick mwenyewe ameshika shika watu mpaka pepo ya usherati imemuingia na kushika pia. Wewe pia unapeleka kwa ndoa pepo ya usherati. Unapea Pastor Ng'ang'a na kutana na demon mkubwa mwenye anaambia Pastor Ng'ang'a, unataka kunitoa? Alafu unataka kulipia 500 bwana. Hiyo Pastor Ng'ang'a akuli kwa Pastor Ng'ang'a akuli kwa imani.
Hiyo mchezo waache, hiyo ni mchezo.
Eh.
Eh, nyinyi mkitaka maombi lazima mlipie pesa mzuri. Na kama huwezi afford pesa ya kulipa Pastor Ng'ang'a, kuna makanisa mingi mingi huko nje.
Si alisema kuna zile za uganga uganga hapa Nairobi.
Na wanaume kwenda kwa waganga, kama nguvu za kiume si mnaenda kwa waganga surely. Pastor Ng'ang'a, do this.
Hata alisema 500 hata haina mafuta saa hii.
Ah, 500 sasa hata hainunui vitu.
Anaongea ukweli.
Ukitaka maombi yako ikuwe special, sema dhambi zote. Unajua wengine wanataka kuambia pastor, oh pastor niombee nipate kazi. My friend, kama hukusoma unataka pastor atoe wapi nguvu? Na mnaanza kusema oh pastor ni fake. Hakuna cha pastor fake. Hata Mungu alisema anasaidia mwenye anajisaidia. Make sure ukitaka kupata kazi ya udaktari umesomea. Wewe unataka pastor, pastor niombee nikuwe na daktari.
Eh.
Na hata kushika sindano mwenyewe hujui. Unataka kuua watu Kenya. Eh, wala sisumbue Pastor Ng'ang'a bwana.